Tembelea hapa kwa sababu hawa ni ndugu zetu wanaokaa hapa, yaani hawa ni ndugu zetu, ni familia yetu kabisa, ni Waafrika kama mimi nilivyo Mwafrika, kwa hiyo ni ndugu zetu. Na mimi kama mimi mmoja wa wale watu wanapigania kuhakikisha kwamba Afrika hii inakuwa moja, tunaungana katika nyanja zote na kuwa kitu kimoja. Kuwepo hapa ni muhimu kwa sababu nafahamu hapa kwamba kuna kuto kukubaliana kwa mambo fulani, kuna vita, lakini pamoja na kwamba kuna vita hiyo ya kwamba tunashindana kwa kuto kukubaliana, kwa kukataa kukubaliana sisi wenyewe kama Waafrika kwenye mambo fulani fulani katika eneo hili, lakini kuna watu wanaishi huku, watoto, wazee, wanawake, vijana. Kwa hiyo nilitaka nije nione mwenyewe, sio kwa kusimuliwa kama ambavyo tunasimuliwa Kongo kuna hiki kinaendelea, hiki kunaendelea, watu wanateseka, wanateseka, hatujawaona. Sasa ndio maana nimekuja ili nipate kuwaona mimi mwenyewe hali ilivyo na nini wanapitia, maisha yakoje. Ndio maana niko hapa. Peleka nyumbani ni kusema kwamba kwenye nyumba yetu nyingine huko inaitwa Kongo kuna shida ambayo inatakiwa kutatuliwa, na shida yenyewe ni kuhakikisha kwamba kile kinachopiganiwa pale, kile ambacho hawaelewani pale au ambacho hawataki kukubaliana, wakubaliane, wasaidiwe, wakubaliane na vita ile iishe, waache kulazimishana vitu, vita iishe, na ni lazima vita iishe. Ndio nalopeleka nyumbani kwamba vita ndani ya Kongo haina umuhimu wa kuwepo, kwa sababu sisi wote ni ndugu. Sisi wote ni ndugu, tunaingiliana, tumeoana, yani Waganda wako hapa, Wakongo wako hapa, Watanzania wako hapa, wa Rwanda wako hapa, wa Burundi wako hapa, wa Rwanda, yani kila mtu yuko hapa. Sisi ni ndugu wote, ni damu moja, wote ni Waafrika. Tunashindana nini? Na kama kuna jambo lolote lile ambalo hatukubaliani, ambalo lipo Mungu ametupa tu, kama ni ardhi ametupa, kama ni madini ametupa, yako hapa, basi tukae chini tukubaliane, tushare hivyo vilivyokuwemo. Ni kama vile walivyokuwa wanafanya wazee wetu zamani. Huyu ana mahindi, huyu ana sukari, huyu anampa sukari kidogo na huyu anampa mahindi kidogo, huyu anapata sukari na mahindi na huyu anapata sukari na mahindi. Tushare, tukubaliane, tushare kilichomo chini hapa, lakini sio kupigana mpaka mtu anaondoka kwenye shamba lake, anaacha kujitengenezea chakula, anakuwa mtu ombaomba wa kupewa chakula. Hapana, Waafrika tuko, hatuna haja ya kuwa ombaomba, hatuna haja ya kusubiri nani atusaidie. Sisi wenyewe tunaweza tukatengeneza chakula chetu wenyewe. Sisi wenyewe tunaweza tukaishi kwenye amani yetu, na tuna hiyo hulka wa Tanzania sio wa Tanzania tu, wa Afrika wazima, sio wa Kongo tu, hulka ya kupendana, utu, ubinadamu, ndivyo tulivyokuwa tangu zamani. Turudi huko, tumebadilika sasa, turudi kwenye hali yetu ya zamani. Kwa hiyo mimi nitapeleka hiyo taarifa kwamba jamani, tuwasaidie Wakongo watoke hapo walipo, ni ndugu zetu, vita iishe. Wale ambao hawakubaliani, au ambao kuna vitu ambavyo hawakubaliani, wakubaliane, wakae mezani, washare kilichopo kile ndani pale chini, washare, yaishe.